Kocha, moja ya matukio ambayo pengine hayana afya katika mchezo wetu wa football ambao tunazungumza ni fair zaidi kuliko chochote, baadhi ya mashabiki wa Young Africans wametolewa katika uwanja wa New Amaan. Kocha, hili limekaa
Kwanza tulaani kauli za uvunjifu wa amani kwenye michezo. Tutakuja kushuhudia uvunjifu, umwagikaji wa damu.
kauli
Kauli za uvunjifu wa amani, tutashuhudia umwagikaji wa damu kwenye michezo. Football ni mchezo wa hisia, imani na mapenzi makubwa sana kwa watu. Football sasa hivi inahusisha mpaka uchumi, watu wanabeti, wanaliwa, wanachukulia ni mchezo. Kauli zilizotolewa Zanzibar, utafurahi kwa sababu wewe unapenda mpira kwa moyo. Tabia ya kupenda mpira kwa moyo ndio mnataka kuhatarisha amani viwanjani. Ukianza kuona nyinyi hamstahili kufungwa. Sasa hivi mashabiki wa timu zetu hizi wametengeneza mazingira kwamba watu hawastahili kufungwa, na hasa mashabiki wa Simba mpaka viongozi wao hiki kitu wanakitengeneza.
hiyo isi.
Nimeona jana wamemzomea Motsepe.
Daktari anakosa gani?
Motsepe ndo kawafungisha goli mbili kule kwao. Kwani Simba alikuwa hawezi kushinda Berkane? Wakiambiwa wanakasirika. Sasa hivi wako watu wanatufuata mpaka inbox. Si tuliwaonya hawa, nyinyi mnafungwa hii mechi. Mimi siliwaambia hawa. Hamna quality ya kucheza na wale. Sasa ukiwaambia maneno yao magumu unakuona mbaya.
Kocha, ukisema ukweli unaonekana mbaya.
Mbaya. Tuliwaonya nyinyi mnang'ang'ania mechi kwa Mkapa. Mmeongea na nani? Kafu amewambia mechi Zanzibar. Wamekasirika mpaka basi.
Chezi.
Tukawaambia Faisal hamjamsajili, wamemsajili Yanga. Wanadanganya mashabiki wao. Alafu ukiwaambia wanakuwa wabaya. Lakini mechi hii niliwaonya mimi. Simba kwa Berkane ni V8 kwa Paso.
Yaani Berkane V8 afu Simba pasi.
Simba Paso. Hii mechi ngumu. Nyinyi mnaangalia mechi kwa upande upi? Jana kama ulikuwa unatazama mechi, kadiri inavyokuwa na ndio Simba wanazidiwa. Sasa watu hawawezi kwenda hata mbele kwenda kushambulia. Mnachezaje mechi inakuwa ngumu? Unataka iweje? Kadi nyekundu ile ni ya quality. Kadi ya Yusuf Kagoma kapata kadi ya uchanga kwa sababu mbwa changa. Yusuf Kagoma walimchunguza, wanatumia nguvu, mtafutieni mtu yule.
Mchanga.
Sasa utasema pale napo Waarabu wamefanya fitina. Hakuna. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vinapungua kwenye mpira wetu. Sasa turudi swala la kuanza kufukuzana viwanjani linatengenezwa na viongozi wa Simba.
Kwa nini kocha?
Viongozi wa Simba wanatengeneza mpira wa vita
Kocha, kwa nini?
kwa sababu ndio wanaagiza matamko magumu. Yalianza na mechi ya Al Masry na viongozi wetu wa serikali ili nao wanaratibu. Mpira ni mchezo wa burudani sana. Mpira ndio maeneo ambayo watu wanavumiliana. Lakini zikianza kutoka kauli za uvunjifu wa amani, watu wanakaa kimya. Sitoshangaa huu mwaka hautokwisha kuna damu itamwagika kiwanjani. Sitoshangaa watu watakuwa waendi viwanjani na familia. Ashumu, wewe ndio unakwenda uwanjani, ulizoea na kazi yako ya timu nyingine kwenda kuangalia mechi, unavuliwa nguo mbele ya watoto wako. Sitoshangaa hizi timu hata hayo mapato wanayotegemea viwanjani yatapungua. Wakati mnatoa kauli ngumu, tegemeeni kuna watu wanakuja kuangalia mpira wako neutral. Kuna watu wanapenda kuangalia mpira na ule utani wa jadi ambao umejengwa miaka mingi.
Sasa tunatoka kwenye utani wa jadi tunaenda kwenye chuki.
Na mbaya zaidi, kauli hizi Simba zinatolewa na wazee tulikuwa tunawaheshimu.
Field Marshal Hassan Dalali.
Maana yake wamechoka sasa mpira, wameshindwa kutengeneza timu viwanjani, wanaanza kutengeneza vurugu. Sasa hivi wanaaminisha mashabiki mechi ile wameonewa. Wameonewa na nani mechi? Kwani tuliwaambia Sika Pombe apige mpira kichwa unene juu? Si angefunga kungona kelele. Wakubali timu bora inatengenezwa kiwanjani. Wakubali timu bora inashindana kiwanjani. Berkane wametengeneza timu kiwanjani. Hili swala la mashabiki la kulaaniwa sana. Kauli aliyotoa Ahmed Ali, nilikuwa nasema mimi sehemu, angekuwa ameitoa yule Ali Kamwe, hii nchi mkoa kukaliki, kila mtu anachambua. Sasa hivi nchi nzima imehalalisha kwamba yani Simba alikuwa anastahili hata kuua mtu jana. Na sijasikia mimi viongozi wa mamlaka wakikanusha hilo ama kuonya swala la uvunjifu wa amani. Lakini kauli hizi zinatolewa pale palikuwa na rais jana. Mpaka afisa usalama namba moja wa nchi watu wanatoa kauli za vitisho. Wametoa watu viwanjani. Sitoshangaa Yanga Africa sina wakiwa wanafukuza mashabiki wa Simba viwanjani. Na sitoshangaa siku inachezwa dabi wao watu wagawane milango. Kwa hiyo sasa hivi dabi tunaingia mlango mmoja. Kwa kauli hizi, mechi ya dabi nadhani itafika hatua mtu mwingine amgie mlango ule kule. Kwa nini? Tumekubaliana na hali ya kuanza kuleta uvunjifu wa amani. Hiki kitu kipigiwe kelele.
Nimesikitika pia hata viongozi wetu wakubwa wajifunze lugha nzuri. Mimi sikupenda hata kauli ya naibu waziri. Statement yake ile ni kiongozi wa mpira ametuhumu sana azifu kwamba kuna kupangwa matokeo.
Ipi?
Yamepangwa matokeo pale. Goli la Berkane la offside. Ah, turudi. Nasema mpira kila mtu anahisia nao. Goli la Berkane la offside. Kwa nini tunataka tupeleke mpira huko?
Maana yake sisi
Na hawa ni viongozi wa mamlaka wakubwa wanasema.
maana yake mashabiki wa Simba Sports Club na viongozi wao hawaamini kama timu yao inafungwa kikawaida.
Yaani tunaaminisha nchi sisi tumeonewa. Kwa Mkapa tumeonewa sisi. Uwanja ule si unapigwa viraka mpaka leo unajengwa ule. Tumeonewa na nani pale?
Ya maji dhidi ya Almasi.
Umejaa maji dhidi ya Almasi. Na sasa hivi tunaleta vurugu hivi, tunasahau tunachana. Unajua kinachoendelea kwa Mkapa tunataka kujaribia hata open ceremony isifanyike pale. Kinachoendelea kwa Mkapa tunajiharibia. Usije ukashangaa open ceremony ikafanyika Kenya, finali ikachezwa Uganda, kwa sababu sisi baada ya kudili na vitu ambavyo attention to details zinazokosolewa uwanja wetu ujengwe, sisi tunalazimisha mechi ichezwe kwa sababu ya hisia zetu za ushabiki. Tusiwaingize viongozi wa serikali, tunawaingiza kwenye mitego. Kauli hizi za kuhisi mpira watu wamepanga, CAF wamepanga matokeo pale. Mbona Mutale kafunga goli tulishangilia? Kwa nini tunataka kutengeneza hivi vitu? Tuanze kuvikemea. Na shida watu wanapenda unafiki. Viongozi wa Simba wasiwatengenezee mashabiki wao mentally kwamba wakifungwa watafute mtu wa kumlaumu. Hawa hawakujiandaa na hii mechi, ndio maana kwa Mkapa alikuwa anajua hakuna mechi, ila mashabiki wajiandae, tukifungwa waseme kwa Mkapa. Kwa Mkapa vipi?
Kwa tafuta sababu ya kujizuia.
Mwezi mmoja kabla, mtu wa kwanza wa kulaumiwa mlaumuni TFF ambaye alikuwa anawasiliana na CAF. TFF tulikuwa tunapata taarifa na CAF kwamba mechi inachezwa kwa Mkapa. Walianza ubishi. Tuliwaambia hapa mwezi mzima hapa. Mmepewa taarifa mechi iko kwa Amani. Oh, kwa Mkapa mnawachukua viongozi mawaziri mnaenda nao pale. Kwa nini TFF mlikuwa mwasiliana nao? TFF hawajataka nongwa. Na TFF wawe wanatoka hadharani. Shida ndio tunaosema hapa, ndio wakati mwingine watu wanasema TFF wajiuzuru, si bodi, ndio sababu kama hizi. Wanaogopa nini kuambia ukweli? Maana yake TFF inaendeshwa na viongozi wa hivi vilabu. Wanapenda kudili na hisia. Walikuwa wanataka kuwaingiza TFF eti wafanye movement pale uwanja ubadilike kinyume na utaratibu. Haiwezekani. Kafu ya nchi zaidi ya 50 za Afrika. Tumeenda kujitia aibu, tunatukana watu pale. Alafu mwakani timu zetu zikienda, si mnakutana wao. Tangu lini kuna dhambi? Ah, mbona Kala Iskaria ni shabiki wa nani? Wa Coastal Union. Sio kiongozi wa Coastal Union wale. Kwa nini leo mlalamike Motsepe? Hana haki ya kuwa kiongozi wa mpira. Viongozi wa bodi la ligi Simba si wanawakilisha na vikao wanakwenda. Tutoke kuanza kuangalia mambo ya nje ya uwanja. Sasa hivi sisi ni mabingwa wa sisi tuna maendeleo makubwa kwenye mpira wetu. Tukubali tulikofikia. Tunahitaji tu kuendelea kukaza tuchukue huo ubingwa. Kwenda fainali mara mbili, mara kama tatu ni ukubwa. Lakini sasa hivi tunataka kutengeneza mashabiki, tukifungwa tumeonewa. Tumeonewa sisi. Watu wanacheza kama wanakumbatia. Tumeonewa vipi? Hiki kitu cha kuwalani, vurugu za mashabiki za kulani, viongozi wetu tunaoheshimu nao wasiingie kwenye mkumbo wa hisia za ushabiki. Alisema Bill Shankly, kocha wa zamani wa Liverpool, mpira ni zaidi ya maisha na kifo. Hisia zake. Sasa mkianza hisia kila unataka kuniambia atoke naye waziri anayependa Yanga atoe kauli ngumu, itakuwaje? Maanake sasa tusitoke kutoka hivi leo. Ile kauli ya waziri, tuna host AFCON na CHAN hapa. Yule Motsepe ndo anayetuletea CHAN, anayetuletea CAF.
Mpira wetu unasimamiwa na yeye.
Huko kote tunakotaka haya mashindano kuna wakati fedha serikali inatoa fedha mamilioni ya hela ili tupate hiyo michuano hapa. Leo anazomewa yule uwanjani. Kakosa nini Motsepe pale? Anamtumia yule influencer yule Mickey Junior sijui. Niliwaonya, mnadanganya na Mickey Junior nani huyo? Huyu kama Doto Magari tu. Mickey Junior si kama Doto Magari tu. Oh, push Mickey Junior, push, just push. Apush nini? Yale maamuzi ya CAF yaamuliwa na influencer kwenye Twitter.
Mitandao.
Twitter. Maamuzi ya CAF yanafanyika X kule Twitter. Tunawaonya, badilikeni, dunia imetoka huko. Acheni kuwatengenezea mashabiki wawe watu ambao hawafikirii sana. Unajua sisi tunatengeneza mtu shabiki, mtu kumbe kuna mtu rafiki yangu leo kanifuata, wewe mbona unaisema sana Simba? Ni kwa nimeisema Simba kuwaambia watafungwa. Wameshinda sasa. Nimewasema Simba kuwaambia mechi Zanzibar, nendeni Zanzibar mkajiandae na mechi. Wao wanapambana na hapa kwa Mkapa, kitu ambacho wamefanikiwa sasa. Nimewasema Simba kuambia mnamsajili Faisal kwa Photoshop. Wenzenu Young Africa sasa malizana naye. Ni kuwasema Simba huko. Si unawaambia ukweli? Waache kuwafanya mashabiki watu wasifikirie. Tukawaambia haya nendeni, mechi imechezwa hapa. Mechi imeahirishwa mpelekwa Zanzibar. Haya. Viingilio vya watu. Oh, tumeambiwa Simba Day. Unajua kwamba kuna mashabiki wa Yanga walipa viingilio pale. Simba Day inawahusu nini? Sasa kuwasema, kuambia ukweli, lazima ufike pia mpira wetu tuwe tunasema yanayokwenda kutokea. Na sisi shida yetu ni uchawa. Ukiona eti ukiongelea eti mashabiki, kuna vitoto vitoto naviona mtandaoni sasa hivi.
Vinakuja mpaka mwezi wa 12 mtajua nasema nini. Mpira wa nchi tutakuwa tuusaidie.
Lengo ni kuokoa mpira wa nchi.
Na niko mimi peke yangu mimi nafikiri nazungumza mpira wa nchi na watu wengine wa kweli wachache. Unafiki, kutaka kuogopa kusema vitu vinavyosaidia mpira. Tuna chani sisi. Jamani, sikilizeni dunia. Tuna chani sisi, tumeletewa na hawa wakafu. Tena wakati mwingine tunaenda kupiga magoti mamlaka kuwaomba tuletee chani, kwa sababu ni matukio makubwa. Leo tunautukana uwanja wetu, tunatukana uwanja wa kwani unajua chani inachezwa wapi kwetu hapa? Si Amani hapa. Maana tuna chani na ile Afcon. Afcon ndio viwanja vya Arusha. Amani hapo na hapa kwa Mkapa. Dunia nzima tumeithibitishia Amani ni uwanja mbaya. Tukinyimwa sio open ceremony, tutamlaumu nani?
Tujilaumu sisi tunataka.
Na viongozi wana tweet tunawaona. Wanalaumu mechi kupelekwa Amani. Watu sasa hivi wanafanya Google Translation, mpaka waziri wao wanaona mechi kupelekwa Amani sio. Siku wa Kenya wakipeleka maombi yao kutuaminisha Watanzania viwanja vyetu vibovu, tutawaambia nini? Unajua ndio wamevifungia viwanja vinatengenezwa. Unaona nchi tunavyoitengeneza nchi yetu, tunaishambulia nchi yetu bila kujua. Tunadhani hapa unapambana na Motsepe, hapa unapambana na fursa zako chani na AFCON 2027. Ni vitu vya kulani, vya kuwalani. Wanaenda kujaribu mpaka sura ya mchezo katika nchi yetu. Karia tu na wenzake wakati mwingine ni kuogopa ogopa viongozi. Ibi atoke mbele aseme. Na kama ameshindwa tafuta watu wenu wa TFF watengenezeni image ya taasisi.
Wachie kafu afanye maamuzi.
TFF imepambana. Hawa Karia wakati mwingine tuwaseme ukweli, wamepambana kuleta chani na mamlaka za serikali. Viongozi wanakuja tu wana tweet tweet, watu wa mpira wana tweet tweet, tukana tukana viongozi wa CAF. Leo Motsepe anasomewa Tanzania, atakuwa na mapenzi na Tanzania. Pale ni aibu kwa TFF. Rais mkubwa wa mpira. Motsepe, sio nini nini, una timu mbovu unataka ishinde. Simba si mbovu, imefungwa kwa ubovu. Kwani imefungwa kwa ubora? Si ubovu. Umefungwa magoli ya kitoto kule. Umekubunda goli lingine la ukubwa hapa. Wamekutafutieni kadi kwa sababu watu wa mchezi kwa fikra. Mnasema utoto. Watu waambie ukweli, mbaya sana katika nchi. Mbaya sana katika nchi. Wanatuzalilisha. Mimi nakwambia tukinyimwa open ceremony, chukua hii kwangu. Tukinyimwa open ceremony msije mkaoji. Tukinyimwa finali msije mkaoji. Mama kaweka fedha nyingi. Vinajengwa viwanja Zanzibar, vile vyote ni visiwa vya nchi. Haya, mbona kaenda kuwapa zaidi ya dola 100,000 kule rais wa Zanzibar? Shida iko wapi? Wa mashabiki wanatengenezwa ubaya na viongozi wa mpira. Na mashabiki wamegeuka ni watu ambao, yani kama mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji, anafurahi mpaka aambiwe karogwa na jirani yake. Yaani mashabiki wa Simba anakuwa kama mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji ili furaha yake aambiwe karogwa na jirani yake. Ukishamwambia aje kuroga jirani yako, anatafuta mganga mwingine. Yaani wanataka ukikaa hapo uambie mnashinda tu, mnashinda tu. Nyie mnashinda, mnashinda vipi sasa? Haiwezekani. Wamejenga timu, imetoa ushindani walikofikia, yale ndio mapungufu yao. Waangalie walipo naende mbele. Na tutaendelea kusema ukweli na kusema na kusema na kusema. Japo ukweli huo unabaki pale pale. Tumetukana wiki nzima hapa. Tumetukana jamani, mlikuwa mnaona hapa. Futari hiyo. Futari hiyo. Sasa ile daku ile mliopewa na Barkani.
Kocha, shukrani sana.
Asante.